Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amedai kuwa wamewaua karibu wanajeshi 21,000 wa Wagner kwenye mapigano nchini mwake. Kiongozi huyo wa Ukraine amesema kampuni hiyo ya kijeshi imepata pigo kubwa hususan mashariki mwa Ukraine ambapo walikuwa wakipigana na majeshi ya nchi yake. Wanajeshi wetu wamewaua wapiganaji 21,000 wa Wagner mashariki mwa Ukraine pekee, Zelensky amewaambia waandishi wa habari kwa Kiev Jumamosi hii na kuongeza kuwa wapiganaji wengine 80,000 wa kundi hilo wamejeruhiwa. Hii imekuwa ni hasara kubwa kwa Wagner PMC, amesema Zelensky, akiwaelezea wanajeshi wa Wagner kuwa ni wahalifu ambao hawakuwa na kitu cha kupoteza. Hotuba yake imekuja wakati wa ziara ya Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez nchini Ukraine. Hispania inashikilia urais wa Baraza la Umoja wa Ulaya. Pia hotuba yake imekuja wiki moja baada ya bosi wa Wagner Yevgeny Prigozhin kuanzisha uasi dhidi ya Urusi. Wanajeshi wake walikuwa wakiandamana kwenda Moscow kabla ya rais wa Belarus Alexander Lukashenko kusuluhisha mgogoro huo. Mustakabali wa kundi la Wagner haujulikani baada ya makubaliano yaliyomtaka Prigozhin kwenda Belarus na wanajeshi wake kupewa nafasi kujiunga na jeshi la kawaida la Urusi, kurejea nyumbani kwenye familia zao au nao waende Belarus. Kwenye hotuba yake Jumamosi, Zelensky alisema uasi wa Prigozhin umeathiri vibaya nguvu ya Urusi kwenye uwanja wa vita na una faida kwa Ukraine. Inabidi tutumie nafasi hii kumfurusha adui nje ya ardhi yetu, alisisitiza Zelensky. Wanashindwa vita, hawana ushindi tena vitani Ukraine, na hivyo wameanza kutafuta mtu wa kumlaumu, ameongeza. Alipoulizwa na ripota mmoja kama yupo hatarini na kama anahofia maisha yake, Zelensky alijibu, ni hatari zaidi kwa Putin kiukweli. Sababu ni Urusi pekee ndio wanataka kuniua mimi, wakati dunia yote inataka kumuua yeye.